Upako ni kitu gani? Lazima tuanzie hapo. Yamkini huelewi nini maana ya upako. Upako unaweza kufanya nini? Na kwa nini Mungu ameruhusu mara nyingi tukawa na upako? Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu atupe upako, atu anoint, atutie mafuta? Kwa nini Mungu aruhusu hayo? Kwa nini wengi wanafikiri ni vitu vya Agano la Kale? Kama ndo hivyo, kuna baadhi ya mistari unayoitumia usiitumie kwenye kitabu cha Agano la Kale. Kwa sababu mambo mengi sio tu Agano la Kale, even Jakobo, kitabu cha Mtume Yakobo kimeandika pia kwa habari ya anointing oil. Upako ni nguvu uwezeshi inayomshukia mtu kufanya vitu ambavyo alikuwa haviwezi kuvifanya. Au upako ni uweza wa Mungu unaobeba neema, kibali, hekima, maarifa, ufahamu, ili kuvunja nira, kuharibu kazi za giza na kuleta total transformation kwenye maisha ya mtu, mabadiliko ya jumla kwenye maisha ya mwanadamu.
Amen.
Sasa kuna watu ambao maisha yao pasipokuwa na upako, kuna vitu hata kama watavifanya miaka mingapi, they will never be at the realm ya kile ambacho Mungu alitaka wawe. Zile mbingu zao, viwango vyao havitakaa viweze kufikiwa kwa sababu una bidii sana kazini. Kuna wakati bidii inafika mahali inagonga mwamba. Kuna wakati elimu inagonga mwamba. Kuna wakati uzoefu unagonga mwamba. I'm talking about experience. Kuna wakati marefari wanagonga mwamba. You need only what we call anointing oil.
Amen.
Utiwe upako kwenye maisha yako and then everything will be aligned as God's will.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kila kitu kiende sawa na mapenzi ya Mungu. Haihitaji bidii. Kuna watu walikuwa na bidii mno. Wakina Eliabu watoto wa Yese, Aminadabu watoto wa Yese, walikuwa ni watoto ambao ni wanajeshi katika jeshi la mfalme Sauli, lakini bado hawakuitwa wawe wafalme katika jumba la kifalme katika Israel. Mungu alipomtia Daudi, mtoto aliyekuwa porini, nataka nikwambie upako na uwezo ukamtoa mtu porini ukampeleka ikulu.
Kweli.
Uzoefu wa vita ukutoi porini kupeleka ikulu. Muulizeni mtu anaitwa Yehu. Nitafutie hilo andiko. Kuna mtu mwanajeshi mmoja alikuwa anaitwa Yehu. Kipindi fulani Eliya aliambiwa na Mungu amtie mafuta Elisha awe nabii kwa niaba yake. Sikiliza vizuri. Eliya nabii aliambiwa na Mungu, mtie Elisha mafuta awe nabii kwa sehemu yako, maana muda wako umeisha, utaondoka. Akamwambia kuna mtu mwingine akamwambia mtie mafuta awe nabii wa, nafikiri ni Yuda. Alafu akamwambia mwingine utamtia mafuta. Haleluya.
Amen.
Akamwambia naye Yehu mwana wa Nimshi mpake mafuta awe mfalme wa Israel. Eliya alipaswa apake watu watatu mafuta. Eliya aliambiwa mpake jamaa mmoja awe mfalme wa Yuda. Then Eliya aliambiwa mpake Elisha mafuta awe nabii sehemu yake. Then Eliya aliambiwa mpake Yehu mafuta awe mfalme wa Israel. Listen kilichotokea. Eliya aliondoka, kipindi ameondoka pasipo kumgusa yule jamaa, pasipo kumgusa Yehu, kumtia mafuta Yehu. Lile jambo lilimfanya Yehu aendelee kuwa mwanajeshi jemedari miaka yake yote pasipo kuwa mfalme.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu kuna upako aliukosa wenye kumsababisha aweze kuwa mfalme. Am I communicating to someone here?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Baadaye Mungu akasema na Elisha, kwa sababu Eliya amesahau, akasema na Elisha, akamwambia Elisha, tuma miongoni mwa wana wa manabii waende kwa Yehu wamtie mafuta. Rudi hapo nyuma kidogo. Wamtie mafuta aweze kuwa mfalme wa Israel. Maana yake pasipo upako, Yehu pamoja na kwamba alikuwa na vigezo, alikuwa na kusudio la kuwa mfalme wa Israel, though asingekuwa kwa sababu yeye amekuwa ni jemedari. No, kuna upako ulikuwa unahitajika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza na mtu hapa.
Amen.
Kuna upako kalikuwa kanahitajika. Unasikia hapo? Mpake Hazaeli mafuta awe mfalme wa Aramu. Nenda mbele, nenda mbele sana. Tuone hapo sasa. Naye Yehu mwana wa Nimshi mpake mafuta awe mfalme wa Israeli. Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola utampaka mafuta awe nabii mahali pako. Huyu ni Eliya anaambiwa. Haleluya.
Amen.
Eliya anaambiwa maneno haya na Mungu, mpake Yehu mwana wa Nimshi awe mfalme wa Israeli. Mpake Yehu nini? Aliambiwa aende akamwombee?
Hapana.
Nauliza swali. Yehu aliambiwa akaombewe na Eliya?
Hapana.
Nauliza swali. Aliambiwa aende akamwambia afunge na kuomba?
Hapana. Hapana.
Kuna vitu havitakaa vivunjike kwa sababu nafunga na kuomba.
Kweli.
Kuna upako unahitajika uje kwenye maisha yako.
Yes.
Kuna anointing lazima ishuke kwako, ivunje vyote ambavyo vinakuzuia siku nyingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza vizuri mtu wa Yesu. Anasema hivi, naye Yehu mwana wa Nimshi mpake mafuta awe mfalme wa Israel. Elisha mwana wa Shafati au huyo ambaye anatoka Abeli Mehola utampaka mafuta awe nabii mahali pako. Unasikia hapo? Neno mstari wa 17. Basi yoyote atakayenusurika upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Mungu alikuwa anatengeneza kikosi katika ulimwengu wa roho. Kikosi cha Yehu, cha Hazael na kikosi cha Elisha. Atakayenusurika na mkono wa Yehu atapigwa na Elisha. Atakayekoswa na Elisha atapigwa na Hazael. Na leo najenga kikosi hapa leo katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Atakayekoswa koswa na poso atapigwa na Jonas.
Amen.
Atakayekoswa koswa atapigwa na mwamba hapa.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu kwenye kanisa atakuwa amebeba upako.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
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 Neno mstari wa 18. Lakini nitaacha hai watu 7,000 nchini Israel ambao hawajamuinamia Baali wala kuibusu sanamu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka tuende pale ambapo Elisha aliambiwa, alimtuma miongoni mwa wana wa manabii waende wakamtie mafuta Yehu. Ndio napotaka hapo. Tuende kitabu cha Wafalme wa Pili sura 9.
Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii, akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramothi Gileadi.
Akamwambia, Huyu nabii Elisha sasa baada ya kutiwa mafuta na Eliya, Bwana fuatilia vizuri unielewe mtu wa Mungu, ukipotea kila kitu kimepotea. Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta. Aliambia achukue maombi?
Hapana.
Aliambia achukue nini?
Mafuta.
Achukue chupa ya nini?
Ya mafuta.
Aliambia achukue tenza roni?
Hapana.
Aliambia achukue nini?
Mafuta.
Mafuta. Na tunataka tuone siri iliyoko hapa. Akaambiwa jikaze viuno, maana yake kuwa jasiri ndio lugha rahisi hapa. Jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta. Inatoka kwa mpakwa mafuta Elisha. Uende mpaka Ramoth Gilead, number 2. Ukifika Ramoth Gilead, utakapofika huko mtafute mtu anaitwa Yehu. Haleluya.
Amen.
Huyu Yehu ni mtu ambaye alipaswa apakwe mafuta na Eliya. Amechelewa, sijui ni miaka mingapi imepita hapo pasipo kupakwa mafuta. Haleluya.
Amen.
Leo hii kuna namna ambayo huenda kuna mahali umeshafika, kama anointing ambayo Mungu ameshaiachilia toka miaka na miaka, ungekuwa uko aligned na ile anointing, there are somewhere tungeona tumekuona leo.
Oh yes.
Lakini umepitwa na anointing nyingi, lakini ya leo usikubali kupite.
Amen.
Make sure uko tayari. Wakati mtumishi wa Mungu kuhani anapita kutia watu mafuta ya neema ya Mungu, upako wa Mungu, nguvu za Roho wa Bwana zitakushukia.
Amen.
Wakati huo ndipo ambapo utakuwa yule ambaye Mungu alikuumba kuwa.
Amen.
Ni upako wenye uwezo wa kumfanya mtu awe vile ambavyo Mungu alimuumba awe. Kama kuna mahali shetani amekuchengesha kidogo, you are not yule ambaye unapaswa kuwa. Leo na kurejesha kwa upako wa kimbingu, by the anointing of the Holy Ghost, utarejeshwa kwenye nafasi ile ambayo uliipoteza miaka mingi. Are you ready?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mstari wa 3. Akamwambia, kisha ukatoa ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake. Amimine wapi?
Juu ya kichwa chake.
Kichwa cha nani?
Cha Yehu.
Cha Yehu. Aseme hivi, ukaseme Bwana asema hivi.
Wakati mtu anatiliwa mafuta, kuna maneno yanatangazwa juu yake.
Amen.
Kuna matamko yanaachiliwa. Anamwambia hivi, umwambie maneno haya, nimekutia mafuta ili nini? Kutiwa mafuta pasipo tangazo haina maana. Nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Angemtia mafuta, sikiliza mwanangu niwaambie vile ambavyo watu tunachengeshwa hapa. Angemtia mafuta akatangaza, nimekutia mafuta usiwe mfalme wa Israeli. I'm telling you, hata kama kesho kila mtu alikuwa ameshasema ni Yehu, asingekuwa. Nimekutia mafuta uwe mtumwa wa Israeli. Yehu angeporomoka kwenye cheo chake, angekuwa mtumwa forever. There is power in anointing. Kuna nguvu katika upako.
Amen.
Angemtia mafuta awe mtumishi wa kawaida kwenye ufalme wa Daudi, ufalme uliokuwepo. I'm telling you sir, huyo mtu asingekaa abadilike maisha yake yote. Why? Kwa sababu Mungu, ukipindisha cha Mungu kinakuja cha shetani. Na leo hii nikija kwa nasema nakutia mafuta ukawe mfanyabiashara mkubwa, I'm telling you unaenda kuwa.
Amen.
Na usifikirie nitakachomwambia huyu nitakachokuambia wewe. Ndio maana niliwaambia upako huu hautokani na mafuta, unatokana na maabudu na kusifu tulikosifu. Huko ndiko kumeshaachilia neema ya upako tayari.
Amen.
Mimi nakuja kusili ile grace iliyoachiliwa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo nitakapokuwa napita, naweza nikapita kwa huyu nikasema naachilia mafuta juu yako ukawe mtumishi wa Mungu usiokuwa kawaida duniani. Naachilia mafuta juu yako watoto wako wakaongezeke sana kiuchumi. Kile nitakachokuambia nenda kakufanyie kazi, you will see result. Kwa sababu siachilii tu, naachilia kwa tamko maalum. Naachilia mafuta ukawe mkuu katikati ya watu wako. Naachilia mafuta ukawe mfanyabiashara mkubwa. Naachilia mafuta ukawe tajiri mkubwa. Naachilia mafuta juu yako ukawe mtu ambaye hatakaa awe chini milele.
Oh yes.
I release the grace upon your life. Neema haitakaa ipunguke kwako mwanangu. You will be surrounded by grace. Kwa hiyo kadiri napita, endelea umwambie Mungu, sema na mimi Baba anavyopita, sema na mimi Mungu, sema nisaidie Yesu, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke, ili Mungu atamke eneo la maisha yako. Kuna mwingine anaachilia mafuta ugonjwa unaosumbua familia yako uvunjike, and there it is period over. Kwa hiyo unavyosikia neno anointing, usikariri anointing ya mafuta yale yanauzwaga huko barabarani. Mafuta ya upako yanauzwaga 2000, 3000, sio hayo. Kwa sababu hapa sikupi mafuta kuondoka nayo nyumbani, kwa sababu upako huo huwezi kwenda kutunza chumbani kwako. It is very mighty. Ni upako wenye uweza mkubwa sana wa Mungu. Huwezi ukaondoka nao na kichupa ukauficha nyumbani, ni ngumu mno. Ndio maana ni mafuta ambao wanapita nayo makuhani. Not everybody. Makuhani. Ndio maana kwenye madhabahu hii hakuna anointing oil inatolewa kwa mtu kwenda nayo. Ni anointing oil inatoka kwenye madhabahu direct to your life.
Amen.
Ni upako unaotoka kutoka kwa apostle na kuhani. Mungu amempa dhamana hiyo kuachilia kwenye maisha yako. Ndio maana hajatoka muuza nguo kule Israeli akaenda kwa Yehu akampaka mafuta. Ametoka miongoni mwa wana wa manabii, miongoni mwa makuhani, wako chini ya ukuhani wa kiongozi mkuu Elisha the prophet. Hallelujah.
Amen.
Can you go quickly now? No. So, akasema rudi hapo. Kisha ukatoa ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israel. Kisha ufungue mlango ukakimbie wala usikawie. Twende mbele hapo. Basi yule kijana ama yule nabii huyo kijana, maana yake alikuwa ni mwanafunzi katika wanafunzi wa nabii Elisha, akaenda Ramoth Gileadi ambako ndiko alikokuwa anakaa Yehu. Twende alipofika. Naye alipofika, tazama, majemedari wa jeshi walikuwa wamekaa. Naye akasema, majemedari wamekaa kwa sababu Yehu alikuwa ni jemedari, alikuwa ni kama ni mwanajeshi manake. Yehu naye akasema, yule nabii kijana aliyotumwa akasema, nimetumwa na neno kwako, e jemedari. Yehu akasema, kwa yupi miongoni mwetu sote? Akasema, kwako ewe jemedari. Oh Jesus. Wakati uko hapo umeketi, naomba umuombe Mungu akukumbuke. Mnaweza mkawa mko hapa wengi, mmoja wenu akawa jemedari, akawa mfalme, ukaendelea kuwa mtumwa. Inategemea na namna ambavyo umeunganisha moyo wako, namna ambavyo umeamua kuwa.
Ukiwa umesinzia, ukiwa umepitwa na wakati huu, kila kitu kitavurugika maishani mwako. Usiruhusu hiyo hali. Haleluya.
Amen.
Walikuwa majemedari wengi, lakini jemedari mmoja akatawazwa kuwa mfalme wa Israel. One of them. Na huyo mmoja namuona atakuwa ni wewe leo.
Amen.
Yule alikuwa ni Yehu, anayefuata ni wewe.
Amen.
Anayefuata ni wewe.
Amen.